Tulienda kwa Rigathi Gachagua sababu ni haki yetu ya kikatiba. Sisi hatuwezi kaa hivi tuone serikali inaenda vibaya, nchi inaenda kombo, hatupati maendeleo hapa. Watu wa Tharaka Nithi kuna zile sehemu wanataka dams za maji, barabara mzuri, institutions mzuri. Ile siku ingine tuliona rais alikuja hapa, alikuwa na gari ya vikingi ya stima, imetoka imemzunguka kutoka Nyandarua, imekuja mpaka Meru County, imepita Tharaka Nithi, imeenda hivyo na hakuna stima inawekwa. Lazima tuongee, na tukiona serikali haisikii, tuanze kujipanga mapema vile tutabadilisha hiyo serikali 2027. Na kwa hivyo nataka kukaribisha watu wote, sababu nimesikia ground vizuri. Na sisi tumesema siri ni kusikiza ground. Tumesikiza ground. Hata wale watu wanalalamika sana, wananiuliza uliniacha wapi? Hatukwenda Wamunyoro, uliniacha wapi? Kwa hivyo watu wako Wamunyoro, chama inaenda kutangazwa tarehe 15 hii mwezi, tarehe 28 tunafungua chama yetu upya, na ninataka kuhakikishia watu wa Mount Kenya kama kitu moja. Hakuna Mount Kenya East ama Mount Kenya West. Mount Kenya ni moja. Tunajua wakati wa Kibaki, wakati alikuwa president, watu wa Meru ambao walikuwa na nafasi kubwa serikalini. Wakati wa Uhuru tunajua wale watu wa Meru walikuwa wakubwa katika serikali. Kwa hivyo tusidanganywe ati tukienda kwa Gachagua na ile chama inakuja ya Mlima Kenya ati tutapoteza nafasi za uongozi. Gachagua atakuwa kinara wetu, Tharaka Nithi tutakuwa na kiongozi wetu, Embu atakuwa na kiongozi wao, Nyandarua atakuwa na kiongozi wao. Au viongozi wote wakikaa mahali pamoja watapangia interest ya mlima, na tuko na uhakika tukiwa tunaongozwa na Gachagua hapo mbele mambo itakuwa sawa.
Naitwa Lawrence Mark na mimi ni mmoja wa wale watu walienda kwa Wamunyoro, kwa Rigathi Gachagua. Na kwenda kwa Wamunyoro ni uamuzi watu wameamua wataenda. Ni kwa sababu tumeangalia hiyo miaka mbili vile mambo imekuwa ikienda. Tulikuwa na matarajio makubwa sana kwa hii serikali ambayo tulichagua, ambayo tuliamka asubuhi na mapema tukaichague kwa sababu tulitarajia kuwa na mabadiliko makubwa. Lakini vile siku zinasonga ndivyo tunaona mambo inaendelea, wananchi wanaendelea kuwa na low opinion ama wanaendelea kuwa na expectations zinaendelea kuwa kidogo kidogo. Ni kwa sababu vile tulitarajia mambo makubwa, hata hiyo madogo haipatikani.
Fanya tuende kwa majina, naitwa Njamano Meriti Nyaga, mmoja kati ya wale tuseme ukweli, the team leader wa yule alipeleka watu wa Munyoro. Njamano Meriti Nyaga, team leader ya wale, team leader wa timu ile ilienda kwa Riggy G. Na nataka kusema jambo moja tu, kuenda huko kwa makosa ni baada ya kuangalia mambo ambayo tumefanyiwa na serikali kwa miaka miwili, hakuna chochote tumepata. Barabara hakuna, maji hakuna, wafanyikazi kwa serikali wale tungeajiriwa na hii serikali ambayo iko ndani saa hizi hamna. Na ndio nataka kusema hata hasira kubwa sana ni kule kugawanya Mount Kenya mara mbili. Tangu tupate uhuru, Mugikuyu na Mumeru huwa unaongea lugha moja, hata hawezi nisengenya. Yule amekuja kugawanya sisi jana hii, huyo ndio naona kama ni adui yetu. Na mtu atituambie ati baada ya sisi kupata uhuru watu wa Mount Kenya West huwa wanasahau sisi. Hiyo ni fallacy na hiyo ni stereotypes ambazo sisi mimi singetaka kuzisikiza. Jambo la pili na la mwisho, nichukue nafasi hii kumpongeza Captain Mithika Linturi kwa sababu yeye kama kiongozi wa Meru nafikiri ameona ni kama jirafu, ameangalia juu mbele sana, akaona mahali mambo yameelekea. Amesikiza ground kama vile tumesikiza ground, na ground inasema sisi wote tunaelekea kwa Riggy G.